Naitwa Omar Said Shabani, mwanasheria mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, nikiwa nimeambatana pia na mawakili wa kwenye kesi hii. Kama ambavyo mmeona, mahakama leo imetuita tena kutusikiliza. Ilikuwa ni mawasilisho ya ana kwa ana baada ya uwasilishaji wa maandishi, yani wanaita written submissions, ambao ulikamilika siku ya Jumapili jana, na leo mahakama kwa mujibu wa ratiba yake ilikuwa tuje kufanya wasilisho la ana kwa ana. Kauli yetu kama chama kwa sasa, kwanza tunaishukuru Mahakama Kuu ya Tanzania kwa hasa kwa time frame, kwa namna ambavyo imelihendo shauri hili. Mtakumbuka kwamba shauri hili liliingia hapa mahakamani mara ya kwanza tarehe 27 mwezi wa 8. Leo tuko tarehe 8 na mahakama imetoa amri ya kwamba itatoa uamuzi wake tarehe 11. Manake ni chini ya mwezi mmoja tunaenda kupata uamuzi wa mahakama. Kwa hiyo kauli yetu ni kwamba kwanza tunashukuru mahakama kwa namna ambavyo imeona agency au uharaka wa shauri hili kama ambavyo tumeliwasilisha. Hilo la kwanza. La pili, tunatarajia kwamba kama nilivyosema mahakama itatoa hukumu. Kauli yetu kuhusu hukumu itakayotolewa itategemea sasa na kile ambacho kitatoka ndani ya hukumu.
Kwa majina naitwa John Seka, mimi ni wakili kiongozi nikiwa na wakili wenzangu Edson Kilatu na Jasper Sabuni. Kwa kweli kama alivyosema mwanasheria mkuu, tunashukuru sana idara ya mahakama imetimiza ile kauli mbiu yake ya utekelezaji wa haki kwa haraka, na tunaamini tumewasilisha kwa pande zote mbili, kwa upande wa serikali na upande wa waleta maombi, yale ambayo tunaamini mahakama ilipaswa kuyajua. Kwa upande wetu sisi tuliendelea kusisitiza mbele ya mahakama kwamba kinacholalamikiwa katika mahakama hii si uamuzi wa msajili. Sisi ambacho tunakilalamikia zaidi ni uamuzi wa tume kumnyima mteja wetu haki ya kusikilizwa na haki ya kurejesha fomu yake. Sisi tunaamini kwa mujibu wa katiba na sheria mteja alikuwa ana haki kabisa ya kibinadamu ya kuwasilisha fomu yake ya kugombea, alafu tume ifanye kazi yake kwa mujibu wa sheria. Sasa hilo ndio ambalo limetuleta mahakama hii, na tunaamini kwamba mahakama itaenda kutafakari hoja hiyo, ikatafakari na hoja ambazo serikali ilizolisema kwa nini waliamua kutokumpa mteja haki hiyo ya kibinadamu, alafu itatoa uamuzi wake tarehe 11 mwezi wa 9 saa 8 mchana. Kwa hiyo na mahakama imeendelea kusisitiza kwamba hoja hii au hukumu hii itakuwa live. Kwa hiyo wananchi wakae chonjo, kwa wale ambao hawatakuwa Dodoma watapata kwenye YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii linki ya kusikiliza hukumu hii ambayo pengine inaweza ikaleta haki kwa mteja wetu.